Assalamu alaikum ndugu zangu, habari za asubuhi. Poleni na mvua kubwa Dar es Salaam leo. Sikuwa nimepanga nizungumze jambo lolote kuhusiana na tukio la jana lililojitokeza pale uwanjani, kwa sababu kimsingi sikuona hoja wala haja ya kulizungumza, lakini nimeamua kulizungumza hili kwa sababu imetajwa Yanga kwamba tunataka kupewa ubingwa. Hiki ni kitu cha hovyo, ni kitu cha hovyo sana, ni dalili za uoga na ni nadhani mwenyekiti wa Simba hakutumia busara. Aidha walikuja na matokeo yao mfukoni. Sasa baada ya kuona wameshindwa kupata matokeo, ameropoka mwenyekiti. Kwa bahati mbaya sana, niseme lugha nyepesi, ameropoka. Hakuna uhusiano wa mtu kuzuiwa uwanjani, CEO wa Simba kuingia na Yanga kupewa ubingwa, yaani halina uhusiano wote, ni kuropokwa, ni kitu cha kuropokwa. Namheshimu sana mwenyekiti, kakaangu, nampenda na anajua hilo, lakini jana aliropokwa. Mi nikupeni mfano mitatu mikubwa ya kuhusu kuzuiwa uwanjani. Kwanza nianze na wake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe, viongozi wenzie wakati wa kupewa medali na watu waliotakiwa wakachukue kombe la ligi kuu msimu uliopita, hakuwekwa na wenziwe katika listi na akalalamika. Hakuwekwa, alizuiwa yeye mwenyewe mwenyekiti, labda amesahau wakati ni miezi michache tu nyuma. Lakini nikupeni mfano wangu mimi binafsi, kwenye mechi ya Ngao ya Jamii Simba na Yanga iliyochezwa mwanzoni mwa msimu huu Septemba, mimi nimezuiwa kuingia kwenye VVIP na kadi ninayo, na walinzi wamenizuia pale na wakasema tumepewa maelekezo usiingie. Mimi binafsi juzi, wala sio mwaka jana, wa juzi, mechi ya Ngao ya Jamii, na kadi yangu ninayo, sina mtoto, sina jambo lolote. Wakasema tumeambiwa tu wewe usiingie, basi hatutakiwi uingie. Naambia hii kadi yenye jina langu. Vurugu kubwa ametaka kuleta watu wanga, ngambia nikashuka huyo, kenda zangu kujikalia chini mimi. Sikutoa klipu, sikumrekodi mtu, sikusema Simba wanaandaliwa ubingwa, sikufanya jambo lolote. Na viongozi wa TFF wanajua, na viongozi wa bodi ya ligi wanajua mimi nimezuiwa pale VVIP. Zogo kubwa wakataka kuleta, kaambia second half wenyewe baadaye viongozi wasema sasa tumeenda kumzuia kwa nini? Wakanifuata, bwana haifai, haifai. Basi nikaingia nikakata, nikapata karaha, nikaingia dakika 5 nikasema, na ndio umeona chanzo chake cha mimi siku hizi sitaki hata kwa VVIP, naenda kukaa na washabiki. Labda nikupeni siri, mimi nimezoea bila sababu yote, na najua mpango huo uliandaliwa na nani. Wanaolalamika leo wanasahau kwamba muda mchache uliokwisha uliandalia watu mazingira gani. Mechi ya Ngao ya Jamii hapa juzi tu. Leo unapata wapi nguvu ya kusema eti Yanga inaandaliwa ubingwa kwa sababu kuna mtu kazuiwa kuingia VVIP tena ambaye hajafuata utaratibu? Mechi ya mwaka juzi Simba Day ile niloingia na Diamond Platnumz kwa helikopta. Nakupeni mfano mitatu nimwambia. Tumeshuka kwenye helikopta mimi na Diamond. Diamond kenda kafanya show kubwa ndefu, tumeshangilia na washabiki. Nimeenda kufanya utambulisho mrefu mkubwa wa muda mrefu, pengine labda kuliko utambulisho wote niliowahi kufanya. Nikatumia energy kubwa. Nimetoka pale ndugu zangu, Hebu fikiri na ule pilika pilika na mbilinge mbilinge za siku yenyewe ile. Ushachoka na akili, ushazungushwa na helikopta, akili yote maana helikopta nayo inavuruga ya ubongo. Nimeshuka chini. Ukitaka kuingia VVIP lazima utoke nje kabisa, yani nje kabisa ya, sio kwa maana nje ya uwanja, lakini nje ya jengo lenyewe lile kubwa, na kuja kwa nyuma huko, wanaofahamu vizuri uwanja Mkapa, na kuja kwa nyuma, mlinzi wa klabu yetu alokuwa mlinzi kabisa yuko pale, yeye ndio kakaa pale. Mechi ile ni ya Simba na mimi ndio nilokuwa MC kwenye shughuli ile, na nimeshachoka, kanizuia kuingia uwanjani, wallahi lazim, kwa maelekezo ya viongozi wa Simba. Ndiyo mimi najua. Hebu fikiri na uchovu ule, ushachoka, ushachoshwa. Watu wabaya sana hawa, wanakaa wanaongopa ongopa, wanatafuta sympathy eti ubingwa unahusiana na mimi. Msafiri Mgoi, mjumbe wa kamati ya utendaji, ndo akasema no way, huyu mtu kashachoka, kashafanya show kubwa hapa, mnaweza kumzuia kisa ana nani? Sasa pale muda ule mimi ningepataje ile kadi ya VVIP? Eti naambiwa huwezi kuingia mpaka uwe na kadi ya VVIP. Na nishatoka kuhamasisha kutambulisha wachezaji, sijawahi kuambia hili jambo. Nani kesha kunisikia nimelalamika au nimetoa klipu? Kwani hao wanajionaje? Yeye anajionaje? Yeye ni nani katika mpira wa nchi hii? Nakuaje na watu wanakuwa yani wanataka kuwa miungu watu? Mimi nimekupa mifano hai hiyo mitatu. Mimi nani niliwahi kunisikia nimelalamika mahali kokote? Mechi ambayo tumeandaa wenyewe, tumeshiriki kuiandaa, tamasha kubwa, natoka pale nazuiwa. Msafiri Mgoi, mjumbe wa kamati ya utendaji. Mimi nikasema sawa, mimi nadhani ukinizuia nafanya nini? Nilikuwa naingia kwenye gari naondoka. Msafiri akapigwa, sijui akabonyezwa na bwana Haji anaondoka. Kwa nini kama kazuiwa hana kadi ya kuingia VVIP? Hebu fikiri. Na nimetoka kufanya show kubwa, watu milioni ngapi sio wameshaangalia, uwanja umetapika kwa furaha. Niliwahi kulalamika? Niliwahi kusema jambo lolote? Niliwahi kusema kuna timu inaendelea ubingwa? Fuata utaratibu tu. Wanakuambia uruhusiwi kuja na watoto, usije nao. Period. We sio Mungu mtu, huna nafasi yoyote ya kufanya chochote katika nchi hii, kujionyesha we mkubwa sana. We ni nani uvunje sheria? Mimi nitasikitika sana kuona kwamba hili jambo litaachwa tu hivi hivi, kwa sababu athari yake ni ifuatayo. Likiachwa na likamea, kuna siku atafanya makosa na ujinga kama huo kiongozi mwingine wa klabu nyingine, na asipochukuliwa hatua itakuwa ni makosa makubwa kweli. Watu unapata moral authority ya kumwadhibu kiongozi mwingine kama huyu anaachwa kwa sababu tu ye ni mkubwa sana, ye haiwezekani. Tuwezi kuendesha mpira kiuni. Mpira una utamaduni wake, una utaratibu wake. Hawa watu wageni kwenye football, anakuja anazungumza vitu vya ovyo ovyo tu hapo, na nyinyi mmekaa tu hapo. Ye ni nani? It is unalalamika, unamrekodi binti wa watu, unamdhalilisha, kisa ni nini? Halafu leo mnaihusisha Yanga. Yanga imeingiaje katika jambo lenu nyinyi? Mwenyekiti Mangungu, unaihusishaje Yanga Afrika? Inaingiaje hapa? Jiheshimu mwenyekiti, usiingizwe chaka na watu wageni wageni kwenye football. Hufuati utaratibu, nenda. Unakuja na hivi, kila mtu aje na watoto wake, kila mtu pale mwenye kadi achukue watoto wake, tuwe na watoto milioni pale, itakuwa VVIP ya wapi hiyo? Tutengeneze heshima kwa mpira, tutengeneze utaratibu kwa mpira huu. Mimi nimezuiwa pale, nimetoka kufanya show kubwa kama ile, nimekuja na maguo yangu yale meupe kama mnayakumbuka, kama ya traffic ya kipilot ya, na nimezuiwa. Juzi nimezuiwa kwenye mechi ya ngao ya jamii hapa. Nini nyinyi mnajiona? Kani anajiona nani yeye katika nchi hii? Who are you by the way? We si mtu tu kama watu wengine wote, kama sisi tu. He, hii ukubwa wa kujipa uongo uongo ndo unanipa, yani wewe una rekodi mpaka watu kujifanya kila wakati wao ni kama vile mapolisi au ni usalama. Unarekodi mtu kwa haki gani wewe? Mara mfuatilie minara ya watu, mara mnarekodi watu, kwa mnajiona nyinyi miungu watu. Hii nchi haina watu. Haya bwana, kwaherini.